Mimi sio mtu wa mpira, sipendi mpira kabisa. Sema naomba mniombee dua, kuna hali fulani inanijia ni mbaya sana. Yanga ikifungwa nasikia raha sana. Simba ikifungwa roho inaniuma sana. Sasa hii hali mimi siielewi. Lakini mpira ni mambo ya mpira hapana kabisa. Kama vile juzi na Azam ile roho imeniuma na juzi vile inaniuma kwa nini? Kumbe Simba amedraw. Kwa mimi na mambo ya mpira mbali mbali kabisa. Kwa jambo la kwanza anasema uhakikishe umekula chakula cha halali. Jambo la pili, Mtume anasema kama unaenda kuomba dua na umekunywa kinywaji, hakikisha kinywaji chako kiwe kinywaji cha halali. Anasema na mavazi, wakati wa kuomba dua, mavazi uliyovaa yawe mavazi ya halali. Yaani nguo zile umevaa, kwa sababu nguo ndiyo utu, basi ziwe nguo za halali. Kuna mtu ukimwambia nitafutie nguo yako ya halali kwenye begi, mzee akinyanyua hivi, hiyo dula hii wapi? Morogoro, anaweka pembeni, anasema tena hii hapa Mudi wapi? Kondoa, begi zima, nguo za kuhongwa, begi zima. Au wewe umeenda umebeti mechi, umepata umekula hela kwenye zile mechi, alafu umeenda umenunua nguo na unavaa, unanyanyua mikono, unaitika dua. Hicho ndio kinamaanishwa na Mtume Muhammad akasema, ajaba lilmu'minin rafa'a ila samai daiyan wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram anna yustajabu lahu. Mtume anasema ajabu kwa muumini, anachukua mikono yake ananyoosha juu, aliyekuwa anajua chakula alichokula ni cha haramu, kinywaji alichokunywa ni cha haramu, mavazi aliyovaa ni ya haramu. Mtume anasema anna yustajabu lahu, mimi namstaajabia Muislamu wa namna hiyo anayeomba dua hali ya kuwa anajua chakula alichokula ni cha haramu, vinywaji alivyokunywa ni vya haramu. Mimi Mtume namstaajabia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, idharu qalbi hala dua, ni kuwa na imani hapa ndio kuna kazi, kumkabili Mwenyezi Mungu wakati wa kuomba dua. Dua unaweza ukaomba hata mme wako anakusumbua. Zipo dua unamfanya mme wako anatulia. Najua hapa wanawake wengi hapa ndoa zao ziko kama kikohozi. Unajua kikohozi kikikaa kwenye koo huwezi kutema wala huwezi kumeza. Amebaki ingekuwa sio mtoto nishaenda nyumbani. Mtoto wake wa mwisho ana miaka 20. Muongo, hana pa kwenda tena. Sasa ukishakuwa na mwanaume wa hivyo, nusura pekee yake ya kukunusuru ni dua. Ndio maana unaona mnakuja hapa, na hata nchi hii tunaweza tukaiombea dua vile vile hapa. Mtume Muhammad aliwahi kuulizwa na sahaba wake, akamwambia, ya Rasulullah, araaita in akamat alaina al-umara yasaluna hakahum wa yamnauna hakana, ewe Mtume, unaonaje ikiwa tutatawalishiwa kiongozi ambaye sisi tukimuomba haki zetu hatupi, lakini yeye akituomba haki zake tunampa. Mtume akamuuliza, unajua haki za kiongozi kutoka kwa raia na unajua haki za raia kutoka kwa kiongozi? Akasema ndio. Haki ya kiongozi ni kuwafanyia mambo mazuri raia zake. Nyinyi wengi hamjatembea, sisemi Tanzania, hamjatembea nchi za nje. Hii nchi ya Tanzania hii ni nchi ya mfano wa kuigwa. Hii nchi hamjatembea, mimi nakuja, mpo tu hapa hapa, hamjatembea. Na Allah anasema siru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatu mukadhibin, tembeeni katika ardhi mtazame hii nchi yenu. Watu wanasema eti nchi Tanzania ni bora East Africa. No, Tanzania ni nchi katika 10 bora za Afrika, Tanzania imo. Sisi ambao tumetembea tunajua. Leo Tanzania unatoka Dar es Salaam unatembea kilomita 1400 lami tupu. Kitu ambacho Yaounde Kameruni hawana, Senegali hawana, Chadi hawana, Ivory Coast hawana, Kongo ndio usiseme. Nena yebi kaka na utaki na Kongo bana. Na yebi makasi kaka kwanza mboka ya ni nchi mbaya. Kongo hakuna hata hizi basi za kwenda mikoani, Kongo hakuna. Leo unatoka hapa Dodoma unapanda basi mpaka Dar es Salaam. Tena sasa hivi sio basi, kuna treni.
Kilo moja sukari kilo, kwa sababu Burundi sukari mwenye haki ya kuuza serikali, sukari ni serikali tu. Raia wa kawaida ukaja Tanzania ukachukua sukari ukavuka nayo Burundi, kilo moja ukikamatwa nayo miaka 5 ndani. Burundi mafuta ya petroli, mafuta ya petroli. Burundi mafuta ya petroli ni bora uambiwe utafute dhahabu kuliko kuambiwa kutafuta mafuta ya petroli. Leo Watanzania mnaishi kwa uhuru, mnakula kwa uhuru, mnalala kwa uhuru, bado kuna watu wanawasikia akili, tunaonewa, tunaonewa. Hivi nyinyi mmetembea, mmeona? Mmeshawahi kukimbia vita? Leo mtu anatoka hapa anaenda Chamwino saa 7 usiku peke yake, na ajabu anaweza akakutana na polisi. Polisi hana hata bunduki. Polisi atamuuliza unaenda wapi, umetoka wapi? Natoka huku naenda kwa, nakwambia nenda. Nenda kajaribu Goma utembee saa 3 usiku uone kama uende akhera. Mwenyezi Mungu amjalie afya na siha rais wa nchi. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Kwa sababu leo mwadhara unaona unaendelea ni amani. Amani haitafutwi bure. Amani inajengwa na uongozi bora. Kongo hakuna uongozi bora, ndio maana unaona hakuna amani. Rwanda unaona na Kongo wanataka kutoana macho kwa sababu ya kukosa uongozi bora. Tanzania kwa sababu kuna uongozi bora, miaka 40 nchi inaishi kwa amani. Kwa nini msiombe dua Mungu amjalie huyu mama, wajalie viongozi, nchi iendelee kuwa na amani? Mnataka kuwapokea wapumbavu ambao wanataka mkimbie? Leo kama kungekuwa kuna amani, mngekaa hapa mnapeana mawaidha. Wewe utakaa hapa unapeana mawaidha, risasi inapigwa. Wewe ushawahi kusikia risasi? Watanzania ni watu wa ajabu. Tanzania ikipigwa bomu watu wanaenda kushuhudia, wamekufa ngapi? Nyinyi mnajua vita? Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Alafu nyinyi wanawake, huyu rais ni mwanamke mwenzenu. Huyu rais ni mwanamke mwenzenu. Mimi nilikuwa natarajia nyinyi ndio mwe wa kwanza kumpenda tena mapenzi ya kweli. Na kuna mtu mwanamke huyu hatufai. Hatufai kabisa. Inna lillahi. Mnachokitafuta mtakipata. Waulizani Libya. Walikuwa wanakula bure. Wanalala bure na bado wanapokea mshahara. Yaani Libya wakati wa Gaddafi, wewe kazi yako kula tu. Mwisho wa mwezi unapewa mshahara. Ukitaka kuoa, serikali inakuchangia nusu ya mahari. Libya kulikuwa migahawa ya kula bure. Marekani hawawapi raia wao vitu vya bure, wanawanyang'anya raia wao. Lakini Libya walikuwa wanawapa raia wao. Libya ni Afrika, lakini Libya ilifika hatua wanawapa raia wao vitu vya bure, wakati wa Marekani inawanyang'anya raia wao, na ndio superpower. Marekani ikaona inatukanwa, kuona kwamba wakaandaa mazingira wakamuondoa Gaddafi. Leo nenda kawaulize wa Libya, wanataka kula majani. Kama chama kimeweza kukaa miaka 40 kinailinda amani, hivi nyinyi mmerogwa? Inna lillahi. Ni bora ulale na njaa, huwa unakula kwa kuungaunga, lakini sio kukosa amani. Tuulizeni sisi kutoka Kongo, ndio mtuulize sisi, ndio tunaweza tukawapa historia ya vita. Unaweza ukabeba paka ukajua ni mtoto, na paka na yenyewe inatulia kabisa, kwa sababu inajua kufa, inatulia kabisa. Ushavuka boda na unasikia nyau nyau hapo kwa Tanzania, kumbe nimebeba paka, mtoto umeacha. Mwaka 1996 vita ya Songa Mbele mara ya kwanza inaingia Kongo, imenikuta Uvira. Nimeona mauaji ya wanawake 9 wa Kitanzania wakipigwa risasi za vichwa mbele yangu. Kwa hiyo tuna haki ya kuiombea Tanzania hii amani, semeni amin. Lakini sio kuiombea Tanzania tu, kumwombea dua rais, semeni amin. Na wasaidizi wake, semeni amin. Nimechoka sana mdogo wangu, umenipa muda mrefu na ndio nimetoka safari. Nikushukuru, naomba leo niishie hapo. Kama nitapata nafasi kesho ndio nitafanya vitu vyangu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.